أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumekutana tena kwa mara nyingine katika hadhara hii, hadhara tukufu, hadhara ambayo Al-Imam Al-Hussein ndiye sahibu al-maqam, na sisi sote katika hadhara hii tuko katika uwalishi wa Imam Hussein. Tumeitikia dawa yake, tunataka tumsikie anatuambia nini, anatufundisha nini, na hasa ukizingatia kwamba aya iliyosomwa hapa na shekhe na aya nyingine mfano wake ndani ya Qur'an zinatuambia kwamba wale waliouawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wako hai, tena wanafurahi, tena wanatoa ishara kwa wale ambao wanapitia njia zao kabla hawajawafikia kule walipokuwa, wanawapa bishara. Na hii ndio akida ya Waislamu wote kwamba yoyote aliyekufa fi sabilillah yuko hai katika ulimwengu mwingine wa kiroho, katika maisha ya sampuli nyingine. Na sisi tunaamini kwamba Al-Imam Al-Hussein kama walivyokuwa mashahidi wengine yuko hai na amelipwa na Mwenyezi Mungu jazaa yake kwa subra aliyoisubiri yeye pamoja na wafuasi wake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe fursa ya kuwa na Imam Hussein katika ulimwengu wa kiroho baada ya kutoka hapa duniani. Allahumma amin.
Amin.
Leo tunaendelea na darasa yetu ambayo ni kuhusu uadilifu, na mada yenyewe nakumbushia kwa sababu ya swali la jana, uadilifu baina ya Uislamu na Umagharibi, mafunzo kutokana na tukio la Karbala. Mtakumbuka kwamba mazungumzo yetu ya nyuma yote tulikuwa tunataka kuonesha uhusiano uliopo kwanza kabisa baina ya uadilifu na usawa, kisha uadilifu na insaf, ambayo tafsiri za kamusi zimesema maana yake kutokuwepo na upendeleo, kisha uadilifu na mizani, uadilifu na haki. Na sababu ya kufanya haya yote ni kwa sababu ni misingi muhimu, ni nguzo muhimu za kufahamu uadilifu, kwa sababu ndani ya uadilifu kuna usawa, ndani ya uadilifu kuna mizani, ndani ya uadilifu kuna insaf, kutokupendelea.
Ndani ya uadilifu kuna haki, na haya yote tumeyadokeza kwa makusudi. Sasa katika mambo ambayo yanasikitisha leo ni kwamba siku zimekwenda kwa kasi mno. Siku zile zile, lakini mambo yanapokuwa mengi zinakwenda kwa kasi. Ndio lugha ya Kiswahili. Mtu akisema usiku wangu umekuwa mrefu sana, maana yake hapati usingizi, anahesabu tu misumari ya bati. Huyo anasema usiku wangu umekuwa mrefu, lakini usiku ni ule ule. Kwa hivyo siku ya kesho ni siku ya masiri, na ukitizama ndio kama hivyo, siku zinaelekea ukingoni. Tunatarajia na tunamuomba Mungu tupate siku za ziada. Kwa hivyo naombeni radhi kabla hatujaanza leo hii kwamba kuna maeneo tutadokeza, tutavuka, tutakwenda kwa kasi, hatutonyambua, yani hatakuwa na ufafanuzi wa ziada. Baada ya kujua yale yote, bado swali linabaki kwamba kwani uadilifu ni nini? Na wala sikutaka kusema kuhusu uadilifu ni nini mpaka tufahamu zile nguzo ambazo ni mhimili wa uadilifu, na zote ukizitizama kuna namna fulani ya uwiano, utazikuta katika hadithi, katika aya na katika akwali za ulama. Sasa hatuna haja ya kusema magharibi wanasema nini kuhusu uadilifu na sisi tunasema nini, kwa sababu ya muda, kwa sababu Imam Ali ametoa mukhtasari wa kwamba uadilifu ni nini. Ukisema na mtaelewa baadhi ya mambo leo kwamba ukisema uadilifu ni mtu kupewa haki yake kama anavyostahili, wamesema baadhi ya ulama wa kimagharibi. Mtaona kwamba hii ni maana ya aina ya uadilifu, sio uadilifu wote. Kwamba uadilifu na mafungu, unaweza kutoa maana ya uadilifu ikitizamwa ni misdaku katika masadiki za aina ya uadilifu na wala sio uadilifu wote. Kwa mfano, mimi nitakwambia ukisema ni mtu kupewa haki yake kila mmoja kama anavyostahili, nitakwambia hii ni taarifu ya uadilifu unaoitwa al-adlu al-ijtimai, unaohusu mambo ya kijamii, sio uadilifu wote. Kwa hiyo ni maana finyu. Sasa maneno ya Imam Ali ni marefu. Mimi nataka kile wanachokiita mahallu shahid, mahala panapotuhusu tu. Imam Ali aliulizwa, ayyuhuma afdal, ni kipi katika viwili hivi ni bora, al-adlu amil judu, uadilifu au ukarimu? Faqala alayhi salam, Imam Ali akasema al-adlu, uadilifu, yadau al-umura mawadhi'aha, unaweka mambo maeneo yake. Tuko sawa sawa? Maeneo yake, pigia mstari. Kisha akaendelea, waljudu yukhrijuha min jihatiha waladlu sa'isun 'am waljudu 'aridun khas faladlu ashrafuhuma wa afdaluhuma innama tantadhimu shu'unu ar-ra'iyati wa tasluhu ahwaluha bil'adl. Akaendelea maneno marefu ambayo yote ni falsafa, ni hikma. Tukisema falsafa msiogope, maana yake ni hikma na busara. Ndio maana ya falsafa. Mwana falsafa ni mtu anayependa mambo ya hikma na busara. Sasa mahalu shahid ni maneno ya Imam Ali kwamba uadilifu unaweka mambo mahala pake. Tuweke pembeni kidogo, twende kwa mmoja katika wataalamu na wanafalsafa wa Kiislamu, Ash-Shahid Murtada Al-Mutahhari. Al-Mutahhari ni alimu wa Kiislamu, Mungu amrahamu, wa asili ya Iran. Yeye ameandika kitabu kuhusu uadilifu, Al-Adlu Al-Ilahi. Kuna majibu ya mambo mengi kule, lakini ameugawa uadilifu katika mafungu mawili. Kwanza, al-adlu al-ilahi, uadilifu wa Mungu. Alafu pili, Al-adlu al-insani, uadilifu wa mwanadamu. Kisha ule uadilifu wa Mungu akaugawa mara mbili, al-adlu at-takwini wal-adlu at-tashri'i, uadilifu wa kimaumbile na uadilifu wa kisheria. Alafu na ule uadilifu wa mwanadamu akaugawa mara mbili. Ya kwanza ni al-adlu al-fardi, uadilifu wa mtu binafsi yeye ndani yake, wal-adlu al-ijtimai, na uadilifu wa kijamii. Mtaona haki nyingi na uadilifu mwingi unaozungumzwa ni wa kijamii. Hizi aina nyingine hazitaji. Ndio maana nikasema leo tutasameheana kwa sababu ya muda na masiku, kwa sababu hiyo al-adlu al-ilahi yenyewe inahitajia kuwa na mfululizo wa mazungumzo kuhusu uadilifu wa Mungu, na ndio ule msingi wa wafuasi wa Ahlul-Bayt kwamba katika misingi ya dini kwamba Mungu ni mwadilifu. Haya, mwadilifu katika maeneo gani? Kwanza katika maumbile. Rejeeni katika maana ya uadilifu tulioisoma. Maumbile yapi? Wale wamesema nature, tabia. Wakisema nature, jamaa, lazima muelewe. Mara nyingine wanaamini kwamba asili maumbile haya yanafanya kazi kwa msukumo binafsi, hakuna aliyekuwa nyuma anayasukuma yafanye. Wanaamini nature inafanya, na kukataa kwamba kuna Mungu nyuma ya nature. Sisi tumesema kuna neno fitra, kama unakumbuka. Sasa kuna mlango mwingine mpana hapa, tukiingia tunatokomea, mlango wa kinachosababisha kitu kiwe. Mimi huita kwamba usababishi, al-asbabu, kwamba kila kitu kinakwenda kwa sababu, kimoja kinasababisha kingine. Hii ni kanuni ya Mungu. Ndio maana Mungu anaitwa musabbibul asbabi, mwenye kusababisha sababu za vitu. Lakini kujua sababu za vitu ndio ilmu. Ilmu yote ni maarifatul asbab. Hata mtu akiwa daktari ni kwamba anajua kwamba kitu hichi kinasababishwa na hichi, kwa hivyo dawa fulani inasababisha kitu fulani, kwa hivyo tukimpa dawa fulani inasababisha kitu fulani, atapona, sio? Kila kitu katika ilmu ni sababu tu. Haya, fa'il, maf'ul, sijui jar na majrur na mudhaf na mudhaf, si asbabu tu. Hii imesababisha hii, ikasababisha, si ndio hivyo? Hii imesababisha rafi nasb. Elimu yote ni maarifa asbabu tu, yani hakuna zaidi ya hiyo. Kwa hivyo yule mtaalamu John Stuart Mill mzungu aliyasema kwamba vitu vinasababishana na vyenyewe ndio vimejenga haya tuliokuwa nayo, maanake hakuna nyuma yake aliyevisababisha visababishana, yaani hakuna musabibu al-asbab, na kukanusha kuwepo kwa Mungu. Sisi tunasema hapana, sababu hizi lazima zirejee kwa kisababishi cha kwanza ambacho hakijasababishwa na yoyote. Aliyevipa vitu hivi sifa ya kuweza kusababisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu ni mlango mwingine, lakini tunasema Mungu kuwa ni mwadilifu katika kuumba, katika maumbile, maana yake nini? Huo mlango mpana kwamba kwanza katika anga kuna uadilifu, wasamaa rafaaha wa wadaa al-mizan, alafu unashuka mpaka uingie kwako mwenyewe, wa fi anfusikum afala tubsirun. Kuanzia kule kwa Mungu, ikifaa kusema kwamba huko juu, maanake Mungu juu sio uluun makani. Wala wanasoma jiografia vizuri utagundua kwamba juu ni kitu nisbi, wala hakuna juu na chini, kwa sababu sasa dunia yetu inazunguka na nini. Kwa hiyo juu kwako pengine hata chini kwa mwingine. Kwa hivyo juu na chini ni kitu nisbi, ni kitu relative, ni kitu kinategemea uko wapi wewe. Sasa kwa ujumla ni kwamba mbingu na ardhi vyote vile vimeumbwa kwa uadilifu. Sasa uadilifu nini? Yani vimewekwa mahala pake, si ndio Imam Ali amesema? Kila kitu kimewekwa mahala pake panapostahili. Kwa lugha nyingine, kwa mizani na kipimo na kwa insafu. Thumma stawa ila samaa Fasawwahunna. Istawa sawa. Jamani, tuko katika atasawi, usawa. Ndio unaona wanakuambia istawa ila samaa ikakaa. Hapana. Mbona tukiwa msikitini watu wa istawu, istawu. Hamkai. Maana sikukaa sawa. Kwa hiyo istawa akaweka mambo sawa sawa. Na wengine wanasema kwamba stawa ila samaa ay qasada samaa fasawwahunna sawa sawa. Kwa sababu haikuwepo. Ina istawa ay qasadaha fasawwahunna ay khalaqahunna. Kwa nini sawwahunna khalaqahunna? Kwa sababu Mungu akiumba anaviweka sawa. Kila kitu biqadari. Wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzunin biwazni. Kila kitu kina kipimo chake. Sasa ilmu ya mwanadamu kazi yake ni kugundua vitu Mungu alivyoviweka, alivyovipanga. Kwa hiyo uadilifu uko katika kuumbwa kwa mbingu, ardhi na kila kitu. Maana yake ni nini jamaa? Maana yake ni kwamba Mungu kakiweka kila kitu mahala pake, na sisi wanadamu akatuweka duniani mahala petu, kwa sababu angetuweka katika sayari nyingine tusingeweza kusurvive. Kwa nini amefanya maji ni sehemu kubwa ya sayari yetu? Kwa nini ameweka milima? Kwa nini ameweka ardhi yenyewe? Tunasema iko sawa, lakini kila ardhi ina tabia yake. Ndio wataalamu leo hii wa kilimo wanakwenda wanapima ardhi kwanza, udongo, Kisha wakishapima maabara, kuna maabara ya kupima udongo. Ukishapima wanasema ardhi hii inafaa kilimo hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu mazingira pia haya yanafaa kilimo. Huwezi ukaja Arusha, Moshi, Kilimanjaro huku mlimani ukaenda kupanda mtende, ukapandikiza mtende. Ukijitahidi sana ukaota, basi hautozaa. Na ukizaa pia hatakuwa ni yanafaa hata kula, sio? Kila mahala pana tabia yake na mimea yake. Kwani kuna vitu vinapandwa kule huko havipandwi. Ardhi hii kila moja na ajabu ya Rahmani kwa wale vijana wetu wanaosoma, katizameni components za mwanadamu na components za ardhi ni hizo hizo, ana calcium, ana kadha na kadha na kadha. Vile ulivyokuwa navyo zile components ndizo zilizokuwa katika udongo, na sisi asili yetu ni nini? Ni udongo. Na wewe hata kama ungesema kwamba la, lakini mimi ninatokana na min mai, maji ambayo baina sulbi wa taraib, lakini maji haya yametoka wapi? Si ulikula na ukanywa, au ukula ukanywa, imetoka wapi? Si katika ardhi. Inafaa pia kusema umetoka pia hayo maji yametokana na ardhi. Ndio maana sisi tunazungumza kwamba baada ya Isra na Miraj ndipo ambapo mimba ya Bibi Fatima ilitungika. Na alikula nini huko Mtume kikaja kusababisha kuzaliwa Haura Fatima. Haya yanazungumzwa katika vitabu. Kwa hivyo uadilifu wa Mungu katika viumbe vyake, watu wamekwenda mpaka calculations za mahesabu, masafa, na kwa nini kitu hichi kiwekwa hapa, kikiwa hapa itakuwaje? Ulimwengu mpana ambao sisi hatuna uwezo hata wa kuzungumzia. Kila siku wanagundua kipya, wataalamu wanakizungumza. Haya, wa fi anfusikum afala tubsirun. Hatujasema ndege, hatujasema wadudu, hatujasema wanyama, hatujasema hapana. Anfusikum, wewe mwenyewe. Maanake mwanadamu mmoja katika wataalamu wa kizungu Alex Kai ameandika kitabu chake, anazungumza kwamba insanu dhalika almajhul, yani mwanadamu bado hajajijua, yani hajulikani bado. Yani mwanadamu ambaye ameshakwenda mpaka mwezini bado hajajijua yeye mwenyewe kwanza yukoje. Kwa lugha nyingine, hajamaliza kumtambua mwanadamu yukoje. Nazungumzia sasa uadilifu katika viumbe. Kuna milango mipana, mimi na dokoa amesema kwa sababu kuna vitu vya kuzungumza vingi, lenyewe hapo ni darasa kamili, lakini mimi nakuuliza katika mambo ambayo tunauliza sana sisi, haya, huyu Mungu mwadilifu kaiweka macho mahali pake, pua hakuiweka kisogoni, kaiweka pale, sio na ina nafasi yake, alafu akaweka sikio kisha lina ili Kisha akaweka vitu vidogo vidogo vingine hatujui maana yake, lakini mtu akikosa ndo tunajua maana yake, sio? Mguu wako akauweka uvungu chini, hakuna mguu uko kama bapa tu, ule uvungu umewekwa mahali pake, sio? Lau kama mguu ungekuwa bapa, mtu asingeweza kutembea. Kwa hiyo akaweka uvungu kwenye mguu, kila mmoja anao jamani, hakuna haja ya kuhakikisha, sio? Kwa hiyo tunaweza kutembea kwa sababu namna Mungu aliweka kila kitu mahala pake. Tunasema kwa maneno ya Imam Ali, yani alipofanya uadilifu. Alipofanya uadilifu. Macho akayawekea pazia, Kisha akayawekea, kwa lugha ya magari tunasema akaweka liquid lubricant, Jicho linaweza likazunguka, Linazalisha maji maji, linazunguka lenyewe, sio? Vitu vya ajabu ambavyo ukivitizama unamuona Mungu kaweka kila kitu mahala pake, sio? Haya, mtu anakuja anasema, lakini kuna watu wanazaliwa mlemavu, kiungo fulani kiko hivi kiko hivi, uadilifu wa Mungu uko wapi? Ndio maana nikasema mlango ni mpana sana, unahitajia mazungumzo marefu. Lakini nilikuwa nikitizama maelezo ya WHO, yani shirika la afya duniani, juu ya sababu za ulemavu zinazotokea kwa wanadamu, sawa sawa ni wa viungo au wa akili. Mtu anaweza kuzaliwa ana viungo vyote kamili, lakini akili haiko sawa sawa, ubongo wake umetikisika. Ukizisoma asilimia kubwa ni sababu za kibinadamu, sio za Mungu. Sio kama tunaelewana. Kwa masheikh wa Kiarabu wakasoma kitu kinachoitwa at-tafratul jiniya. Nini maana yake? Mwanadamu kila mmoja amegundua, sio miaka siku nyingi sana, kwamba tuna jini zetu hizi jini, yani kila mmoja ana vinasaba, ndio lugha ya sasa, sio? Anavirithi, lakini kuna wakati anatoka mtoto ana maumbo ambayo hajarithi kwa sababu ya hiyo genetic mutation. Mutation maana yake ni kutokea tofauti ya kimaumbile. Sehemu kubwa, asilimia kubwa ni mwanadamu wala si Mungu. Kwa lugha nyingine ni kukiukwa kwa ule uadilifu wa Mungu. Kaweka vitu mahala pake, akaweka kanuni. Sitaki kwenda kwenye uadilifu wa kisheria, lakini nadokeza tu kwa kusema kwamba katika fiqh yetu kuna vitu ni marufuku kuvifanya wakati wa tendo la jimai baina ya mume na mke. Ahlul Bait wanatoa maelezo kwamba ukifanya hivi itatokea hivi, ukifanya hivi itatokea balaa fulani. Maana yake ni kwamba ukifanya kwa mujibu wa taratibu, salama ipo. Ukikiuka taratibu, unaweza kuwa ni sababu ya kutokuwepo kwa salama ya mtoto. Na hadithi nyingi sana. Lakini shirika la afya duniani linasema kwamba kila mwaka asilimia kadhaa 3 mpaka 6 ya watoto wanaozaliwa hukuwa na ulemavu. Haya, tuambie sababu za ulemavu nini? Namba moja, wametaja matumizi ya vilevi na sigara kwa mwanamke akiwa mjamzito. Haya, hiyo ni Mungu kafanya au mwanadamu kafanya? Ni mwanadamu, sio? Amefanya jambo linaloingilia uadilifu wa Mungu, kisha tuchukulie ile fala tatghaw fil mizani, inaingia. Usiharibu mizani ya Mungu ukafanya mambo havifai. Pombe, mihadarati, sigara kwa mama mjamzito kuna athari kubwa sana ya maumbile ya kile kiumbe kitakachozaliwa, kuanzia akili mpaka viungo. Hizo si hadithi, ni wao wanasema. Qur'an imesema pombe ni haramu, levi ni haramu, lakini hawa wamesema hivyo, hiari yako wewe. Wametaja kwamba unene wa kupindukia kwa mama mjamzito unaweza kusababisha ulemavu wa kiumbe kitakachozaliwa. Na hiyo Mtume katufundisha kula na kubalance katika vyakula, sio kwa mume na mke. Na akataja kwamba mwanadamu anatosheka tu na luqaimati, matonge machache yanamtosha mwanadamu kuwa anaweza kuishi. Ndio nikasema kwamba tunadokeza kwa sababu ya siku zimekwenda, lakini hivi vyote vingefaa kuzungumzwa kwa tafasiri.
Baadhi ya madawa tunayotumia, haya madawa ya kemikali haya, dawa hizi zinasababisha kuugua baadhi ya viungo vya mwanadamu, na kama mama ni mjamzito yanaweza kuleta athari ya kuzaliwa kiumbe chenye kasoro za kimaumbile. Ndio maana mama mjamzito anapigwa marufuku matumizi baadhi ya dawa, na kuna dawa ambazo angepewa mbili mara tatu, lakini kwa sababu ni mjamzito anavunjiwa, anapewa chache kwa sababu ya athari ambayo inaweza ikatokea. Na anasema haya kutaka kusema kwamba kuna mambo mengine tunamsingizia Mungu, kumbe ni ya kwetu. Wewe umeambiwa taratibu za faragha yako wewe, uende hivi, uanze kwa hivi, ndio mafunzo hayo, sio? Ukikiuka basi wakulaumiwa wewe, sio Mungu. Na ndio mlango wa kufanya utafiti kwa wasomi wa Kiislamu na kuandika, na wameandika, akiwemo Al-Mutahhari ameandika. Anapokuwa mwanamke ni mkubwa sana kiumri, kisha akazaa utu uzimani, akaweza kuzaa, kuna asilimia kubwa sana ya uwezekano wa kupata kiumbe mwenye kasoro. Haya ni maelezo ya nani? Ya Umoja wa Mataifa kupitia shirika lao hilo la afya. Na yakiwa yana maana sana, basi yana maana wanawake wasichelewe kuolewa. Ikiwa yana maana, basi msichelewe kuolewa kina mama, kwa sababu ukizaa utu uzimani sana kuna athari zinaweza kutokea kwa mtoto. Unaweza ukamwona mzima kabisa, lakini uwezo wake wa kuelewa mdogo pia. Nimetoa mifano tu ili tuelewe haya kwa sababu ya muda. Sasa kuna uadilifu katika maumbile hayo ya Mungu. Tumesema kuanzia mbingu, ardhi, vyote, sayari mbalimbali, kushuka mpaka kwa mwanadamu, kwa viumbe vingine vyote, mpaka kwa mimea ambayo kaitengeneza Mungu akaiweka kwa uzani. Katika mimea hiyo ukisoma mwishoni kabisa mwa sura Yasin utaona Mungu amezungumzia ina faida kwa mwanadamu, ndio chakula chake, ndio madawa yake, ndio makazi yake. Akatuumbia hiyo, akaweka anuwai mbalimbali za mimea, za miti, pori na isiyokuwa pori, ile ambayo mwanadamu anatakiwa yeye iendeleze. Yote ile ni mauzuni. Mungu anasema ni mauzuni, yani ina uzani, imepimwa. Akatuwekea wanyama, ndugu zangu, anuwai mbalimbali za wanyama, na wale wanyama kuna uzani wa Mungu katika wao. Wao wenzetu wanasema nature. Kwa hivyo kitaalamu ulimwengu unatuambia ukiingia wewe mbugani, kwenye mbuga za wanyama, ukamwona simba amemwahi swala, hata kama unamuonea huruma swala, hauruhusiwi wewe kumwokoa, ni makosa. Ni kweli si kweli? Ni makosa, kwa sababu wale wanaishi maisha ya kimaumbile ya asili yaliyopangwa na Mungu, hatomaliza swala na wala yeye hatokwisha. Tupo jamani? Na wale wanaoliwa wanazaliwa kwa wingi kuliko wale wanaokula. Kwa hiyo nature iachwe ifanye kazi. Hiyo nature tunasema nini? Mungu kaweka kila kitu mahala pake, hawakawazidisha, hawakawapunguza, akabalance. Hakuna anayemaliza mwenzake kwamba kizazi kikaisha. Mwanadamu ndiye anayemaliza akiamua kuingilia kati, jambo ambalo ni kosa. Na mwanadamu akiamua tu kula kawaida na kuvaa kutokana na viungo vya wanyama, kutokana na manyoya yao, pia hamalizi. Lakini anapofanya pupa huharibu mizani ya Mungu. Kama ilivyokuwa leo hii mwanadamu kapoteza baadhi ya wanaita spishi, Kiswahili wanaita spishi, wamelichukua kwa wenzetu, wanalitamka hivyo hivyo. Spishi mbalimbali zile, maelfu ya spishi zimekufa, yani anuwai za wanyama ambao waliwahi kuwepo, kuanzia wakubwa sana mpaka wadudu wadogo kuwepo, kwa sababu wao wameumbwa kwa ajili ya maisha yetu, ima watusaidie moja kwa moja au kwa njia isiyokuwa moja kwa moja, yani direct au indirect, lakini wanatusaidia sisi. Ndio leo utaona binadamu anavuna sumu ya nyoka, kisha inatengenezewa madawa mbalimbali.
Kwa hivyo wale wanyama namna walivyoumbwa na maisha yao, kuna uadilifu wa Mungu kwamba wamewekwa kila mmoja mahala pake kwa namna inayofaa iwe. Nyumbu wazaani sana kwa sababu ni chakula cha baadhi ya wanyama. Wale wanyama wengine hawatawamaliza kamwe na nature itaendelea. Sasa fujo ya mwanadamu ndio inaweza kuharibu mizani ya Mwenyezi Mungu. Na leo tuko katika fujo kubwa nchi za kimagharibi zimetuletea mpaka sasa hivi mwanadamu anaishi maisha ya hatari sana. Yaani hatari kuliko vita unavyovisikia, kuliko kingine chochote. Mnajua hatari yake ni nini? Hatari kubwa ni sisi kuangamiza hii dunia kwa kuharibu mizani ya Mungu. Ndio unaona joto limezidi. Jana nikija na vijana nawaambia, mnaona mlima leo unaonekana hakuna wingu hata kidogo, mlima Kilimanjaro. Lakini mnaona theluji imekwisha, imebaki kidogo. Umri wetu tu wa juzi tukikua, theluji imetanda, imeziba kabisa kilele cha mlima. Kipindi hiki si cha joto, hakiitwi kipindi cha joto, lakini utizame mlima Kilimanjaro. Ile ni kwa sababu ya Mungu au bima kasabat aidi nas? Bima kasabat aidi nas, ni watu. Mwenyezi Mungu katuwekea blanketi huko juu, linaitwa tabaka la ozoni. Anazuia mionzi ya jua isitufikie moja kwa moja. Kuwekwa pale tabaka la ozoni ni adli, ni uadilifu wa Mungu wa kimaumbile. Sasa mionzi haiji direct, inachujwa. Ikija kwa mwanadamu haathiriki, anapata joto, anapata jua, lakini haathiriki. Mwanadamu amechafua kwa gesi na hewa chafu za viwandani, zikapanda mpaka zikaweka baadhi ya matundu katika tabaka la ozoni. Sasa baadhi ya mionzi ya jua inapenya direct. Athari yake ni joto limezidi, maradhi ya kansa yanazidi, aina zote za kansa. Haya, pale palipowekwa tabaka la ozoni ni uadilifu, si uadilifu? Liliwekwa mahali pake au si pake? Mahala pake hasa. Ndio hiyo al-adlu yadau al-umura mawadhi'a. Uadilifu unaweka vitu na mambo mahala pake. Tabaka la ozoni limewekwa mahala pake, linafaa liendelee kuwa hivyo hivyo. Mwanadamu ameharibu sehemu ya mizani ya Mungu. Athari yake ndio hiyo tunaiona katika maisha yetu. Sisi watu wa Arusha mwaka mzima kiwango cha joto kilikuwa ajabu, lakini leo tunakwenda mpaka 30, 35 na 6 hali ya joto, na kila mwaka itazidi, inazidi. Ukisoma takwimu zinaonyesha tangu miaka zaidi ya 100 kiasi gani kilikuwa kinazidi cha joto duniani. Ziada imekuwa kwa kasi sana. Nchi za kimagharibi ndio zilizokataa kusaini mkataba wa kuzuia kuendelea kuharibu. Nchi za kimagharibi, Marekani namba moja alikataa kusaini Kagugo mkataba unaitwa wa Kyoto. Walikataa kusaini mkataba huo. Ulikuwa unataka nchi zenye viwanda vikubwa zipunguze kuzalisha hewa chafu. Wanasema hatusaini kwa sababu tutapunguza uchumi wetu, utashuka, tutapunguza wafanyakazi, tutapunguza uzalishaji. Wamekataa kusaini. Na tatizo la uharibifu wa mazingira hauna utaifa wala mipaka. Akiharibu Kenya na Tanzania tunaathirika, hakuna mipaka, sio? Hata kulaumu watu maskini wa nchi zinazoendelea kwamba nyinyi mmekata miti sana kutumia kuni. Kiwango cha uharibifu kutokana na gesi na hewa chafu za viwanda vya nchi zinazoendelea ndio asilimia kubwa ya uharibifu wa mazingira tuliokuwa nayo. Ndio sababu kubwa. Kuna nchi ukienda, baadhi yenu pengine mmekwenda, huwezi ukaona nyota usiku. Wababu wanahadithia tu zamani tulikuwa tukitoka usiku tunaona nyota. Nchi nyingi duniani, si tuna bahati bado. Unajua kwa sababu gani? Anga limechafuka mpaka uwezi, mashehe watakwambieni nyota hauzioni, wakiona watu inakuwa ni kama miujiza. Leo nyota, tazama nyota. Kuna nchi ukisafiri utakohoa kisawasawa wewe ambao hujazoea. Hizi maski mmeanza kuzivaa nyinyi kwa sababu ya corona, kule ni kawaida kabisa.
Maisha yao kawaida kabisa kuvaa zile, kwa sababu ukitembea mjini ule moshi tu uliokuwepo, na ndio maisha ya kila siku. Wakija huku kwetu wanafurahi, wanasema hewa iko fresh nzuri, kila mwaka wanakuja kutalii. Kinachowaleta mazingira pia, na tunaelekea mahala nasi tutakuwa kama wao, bali tumeshaanza taratibu. Lakini nani aliyoharibu mizani ya Mungu? Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Mungu ameharamisha mwanadamu kujiangamiza kwa mikono yake, na mwanadamu hawezi kujiangamiza kwa mikono yake ila kwa kuharibu mizani ya Mungu. Wanasema nature inakuadhibu. Sisi tunasema ukiharibu mizani ya Mungu utapata athari wewe mwenyewe. Kwa hivyo la talumuni walumu anfusakum. Tukiacha mizani ya Mungu ikakaa vizuri, alla tatghaw fil mizani, tutaneemeka wote. Hii nyumba tuliopewa na Mungu, mwingine akianza kutoa msumari huu, mwingine anatoa fito hii, mwingine, hatimaye nyumba itabaki. Kisha tunawaambia tusaini, jamani, huu mchezo tuuache, mwingine anasema siache. Haya ndio maisha tunaishi. Kwa hiyo Marekani walikataa, na wachafuzi wakubwa wa mazingira ni nchi za sasa wanasema ule uzalishaji wamezalisha mpaka wakazalisha zaidi ya mahitaji yetu. Si kwamba wana dharura ya kwamba lazima wazalishe hivyo kupindukia, hapana. Lengo ni kutaka kuhodhi zaidi. Sio kama tunaelewana? Yaani Mwenyezi Mungu amefanya hii ardhi ni kifatan ahyaan wa amwatan, tunatosha na kula na kuneemeka vizuri, tunatosha. Kinachofanya tupate dhiki nini? Ni kukosekana kwa uadilifu. Lakini inatosha, inatosha sana. Na maumbile ambayo tungeyatumia yangeweza kujirudisha na maisha yangeendelea. Ile miti tunaoikata mpaka tuje tukate mingine ingine ingeota na hakuna tatizo. Mungu ameweka nature yenyewe hii ijitengeneze, lakini ukipetuka tu, ukipita ukapetuka, basi maharibu. Yaani kuna kiumbe ambaye akizaa matiti yake yanaharibika kama mbwa, lakini baada ya muda anarudi vizuri, sio? Jamaa, tunaelewana maana yake? Kwa maana nature inarudi vizuri kama itakwenda kisawasawa, lakini mwanadamu akifanya tughuyani akapetuka, haiwezi kurudi katika hali yake. Kwa hiyo uzalishaji na ulimbikizaji wa mali umekuwa ni mkubwa kuliko haja ya mwanadamu, na wakati huo huo kuna watu wanakufa. Ndio niliwaambia hapa quotation ya Yuval Noah Harari katika kitabu chake, ana takwimu za watu wanaokufa kwa shibe na watu wanaokufa kwa njaa. Wanaokufa kwa shibe ni wengi mara kadhaa kuliko wanaokufa kwa njaa, kwa sababu ya kulimbikiza na kuzalisha zaidi ya mahitaji. Kwa hiyo tumeelewana jamaa, mizani hiyo ya Mungu katika maumbile ni ulimwengu unaohitajia mazungumzo marefu. Mwenyezi Mungu kaweka mizani yake, na wajibu wetu ni kulinda ile mizani ya Mungu katika viumbe vyenye uhai na ambao havina uhai. Kapanga mambo yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Milima akaigawa vizuri kabisa, autada akaweka hapa, akaweka maji, akayaweka vizuri, akatengeneza na mito, kila kitu kakipangilia vizuri. Kisha akasema sasa nyie kaishini kule, na kazi yetu ni kuijenga, sio kuibomoa. Sasa mizani ya Mwenyezi Mungu katika maumbile inaonyesha uadilifu wake. Tunasema narudia tena, kajipime wewe, ujitizame wewe, uangalie uadilifu wa Mungu. Angalia mizani yake namna alivyokuweka. Hivi unadhani harufu ya chakula haina mchango katika kukupa hamu ya kula? Ile harufu. Haya, ingekuwa pua imewekwa kisogoni, hapo mdomo uko mbele. Kisha Mwenyezi Mungu kakupa uwezo wa kunusa harufu maelfu kama sio mamilioni, na ukazitofautisha harufu. Harufu nyingi, lakini unaweza kusema harufu ya vitunguu, harufu sijui ya bangi. Jamani, hata wasiovuta bangi wanajua harufu ya bangi. Harufu sijui ya nini. Zote tunazijua na tunazitofautisha.
Macho haya, kiungo hiki akakipa uwezo, watu wanasema kuna mamilioni ya rangi, yaani ile blue tu kuna blue nyingi, nyekundu kuna nyekundu nyingi. Sisi tukiambiwa tutaje majina ya rangi hatuwezi kuyamaliza. Kila siku wanaona hii ina tofauti na hii, inapewa jina, inapewa jina. Lakini mwanadamu kwa macho, hata kama hajui majina, si anaziona na kutofautisha. Ndio leo hii sasa wamegundua kwamba mambo ya dole yamepitwa na wakati. Saini ya dole sio na kuchafua kidole na wino na nini, yamepitwa na wakati. Jamani, siku hizi ukienda au unasafiri, kupimwa kwamba pasipoti ni ya kwako na ni wewe ni kitu gani? Si unaambiwa angalia kwenye kamera hii, ile kamera inachukua jicho lako. Maana yake ni kwamba huku katika jicho Mungu ana sanaa ya ajabu ya uchoraji, ikifaa kusema amemchora kila mwanadamu ana tofauti na mwingine yoyote yule. Kwa hivyo jicho tu la kutambulisha ni wewe, sio yule. Haya jamani, hili jambo linakuja tu inspector, linakuja huyo huyo. Ndio mmoja katika ulama wa Misri, Profesa Zaghlul An-Najjar, kupitia maajabu ya mbingu na ardhi ameweza kusilimisha mamia ya wazungu, tena wasomi, kwa sababu ya hizo ijazi za Mungu katika Qur'an na katika hadithi. Kwa hiyo tuijue mizani ya Mwenyezi Mungu huko kabla tuijue kwenye nafsi zetu, tujue ukubwa wa Mungu huko kabla tujamuona Mungu kwenye nafsi zetu. Kisha tukitoka huko, Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, tutawaonyesha alama na ishara zetu angani na katika nafsi zao, ili wamuone Mungu, wakijitizama tu wamuone Mungu. Sasa hayo tuyaache kwa sababu wewe mwenyewe una mifano mingi katika hayo, hakuna haja ya kuwazungumzia zaidi. Sasa uadilifu wa Mungu namba moja huu. Namba mbili ni katika sheria, al-adlu tashri'i, nao ni uwanja mpana, ni medani kubwa ya kielimu, yaani kwamba sheria za Mungu zina uadilifu. Maana yake nini jamaa? Maana yake kila kitu kimewekwa mahala pake, hukumu imewekwa inapotakiwa. Zile hukumu za Mungu katika mambo yote ya kimaisha, katika sheria, halali, haramu, fanya usifanye, mubaha, makruh, vyote ni kwa uadilifu. Hiyo ndio maana ya adlu at-tashri'i, uadilifu wa kisheria. Kwa hiyo sheria za Mungu ni adilifu, na kitu ambacho watu hawajui na walimwengu hawajui, mirathi ya mwanaume na mwanamke ina uadilifu wa hali ya juu. Unajua ni maeneo machache sana ambayo kuna tofauti katika mgao baina ya mwanaume na mwanamke. Asilimia kubwa ya maeneo ya mgao wa mirathi mwanaume na mwanamke ni sawa, ni sawa kabisa, lakini kuna baadhi tu ya maeneo si sawa, lakini ni adilifu, kwa sababu al-adlu yadau al-umura mawadhi'aha. Ndio yale tunasema sio kila kitu kinahitaji usawa. Dada na kaka kwa baba yao hawarithi sawa, lakini wanarithi kiadilifu. Na hili nalisema mara nyingi, lakini nirudie tu kwa makamu hii kwamba Kiislamu mtoto wa kike akiwa baba yake amekufa, mzazi wake hayupo, wali wake nani? Wali wake nani? Mkaka. Inatosha tu kuwa wali mtawala, kwamba ikija kosa yeye ndo anasema, au maana yake anawajibika kumtunza, kumhudumia. Anawajibika kumhudumia, sio? Kwa hiyo anabeba masuhulia ya baba. Haya, na kile yule mtoto wa kike alichokirithi kwa baba yake tumerithi pamoja, sio? Alafu tukishamaliza kugawa mirathi, niendelee kumtunza. Mimi ndio wali wake. Kwa nini mwanaume wasiandamane waseme sheria imedhulumu? Wa kuandamana angepaswa kuwa ni mwanaume, wa kulalamika angepaswa kuwa ni nani? Mwanaume. Lakini bahati mbaya na sisi Waislamu, kina sisi wanaume hatuna shida na dada zetu wala hatuwahurumii. Tukichukua tunachapa wendo. Ndio tatizo hilo, sio? Ni kweli si kweli jamani? Kwamba na hasa akiwa alishawahi kuolewa ndio basi tena.
Yule ni mtu mzima, yani hana haki yoyote. Wakati Kiislamu sio hivyo. Wewe umepewa ziada kwa sababu unabeba majukumu ya yule mtoto wa kike. Alafu mtoto wa kike akienda kuolewa, anatakiwa kumhudumia nani? Mume wako. Na wewe wa kiume ukienda kuoa, unatakiwa kufanyaje? Uhudumie familia yako. Haya, kwa hiyo masuhulia yako ni mengi. Mungu alipokupa kile amekupa kiinsafi, kiuadilifu, ameweka kitu mahala pake, kwa sababu haki na wajibu lazima viende. Nataka mrudi katika ile misamiati yote tuliyosoma. Haki na wajibu vikiwa tofauti, haki wajibu ukiwa tofauti, haki lazima iwe tofauti. Ile haki ya mtoto wa kiume imekuwa tofauti na wa kiume kwa sababu wajibu wake ni tofauti na wa kike. Na huu ni mfano mdogo tu. Kwa hivyo katika sheria za Mungu zikivunjwa tu, uadilifu utakosekana. Na tatizo la wanaume, na hili nalisema kwenye mimba ya Mungu zenu, ni kule kutambua haki zenu, lakini wajibu wenu hamtambui. Wengi katika sisi wanaume ni hodari sana wa kuainisha haki zetu na kuzitangaza, lakini wajibu hapana. Wa kulaumiwa sio Uislamu, ni utekelezaji wetu wa Uislamu. Na hili mimi mara nyingi napenda kusema, ukiingia katika jamii zetu sisi Waislamu ambaye tunaitwa Waswahili, utamkuta mwanamama anauza vitumbua, chapati, mandazi, ndiye anayelipa kodi, ndiye anayehamka Allah, anayelipa fizi ya mtoto wa shule, ndiye anayemhudumia mumewe, na yule mume anakula mirungi. Na zile za mama zikikaa vibaya tu kwenye mto pale, akizipata yule jamaa siku hiyo ataongeza kilo na mirungi. Jamani, haya ndio maisha yetu, ndio ukweli hasa tuliokuwa nao. Mungu awape subra wa kina mama. Anauza chapati, shekhe anamlisha mumewe, alafu mume bado anaingia anatunisha kifua, anasema rijalu qawwamuna ala nisaa. Bwana, ya wapi hiyo? Haki gani wewe unayo ikiwa wajibu wako hufanyi? Kwa hiyo tukisema tunasema sisi sio Waislamu. Kuweka nusu na nusu insafu hatuna, haki na wajibu hatujabalance. Lakini Mungu ametuwekea hilo. Mwanamke katika Uislamu ni malkia huyu, anatakiwa atunzwe, ahudumiwe, apewe hata mahari yake yenyewe, labda ajitolee. Mungu anasema akiitolea, fakuluhu hanian maria. Akiamua mahari yake aseme sasa tu ile la sivyo ya kwake, haikuhusu wewe. Sasa ile lugha ya kwetu ile tunazungumza, chako ni chetu na changu ni changu tu, cha mwanamke ni chake mwenyewe, lakini cha mwanaume ni chetu. Alafu bado dunia imetubadilisha, inaonyesha kwamba mwanamke anadhulumiwa. Naam, ni kweli mwanamke anadhulumiwa, kwa sababu Waislamu wenyewe ndio watu namba moja hawafuati sheria za Kiislamu. Wewe leo unajua Waislamu wangapi wamegombana wakaenda mahakamani? Waislamu wa zamani, wazee wetu wakigombana wanakwenda kwa shekhe, na shekhe akiwaambia hivi ndivyo inavyotakiwa, hakuna anayesimama akapinga. Hao Waislamu wa zamani, wazee wetu, na sio wa pwani, hata wa Kuba, wakizozana wanakimbilia kwa nani? Kwa shekhe. Sasa leo hii wakizozana mahakamani, kutofautiana, na wanajua hukumu ya Mungu ni ipi, lakini watu wanakimbilia kule. Yeye anatafuta nafuu, jua kwamba nafuu nitaipata kwa Muislamu. Muislamu ataungania Uislamu jamaa, utadhani ni muumini, lakini amejua kwamba nikipata hukumu ya Kiislamu hapa napata maslahi, na aya akazihifadhi. Akigundua kwamba mapambano yake atapata anachokitaka akienda mahakamani serikalini, hatotizama mambo ya aya wala hadithi, atakwenda mbio. Ndio yale hadithi tuliyosoma ya Imam Hussein jana kwamba annasu abidu ad-dunya, watu wanaabudu dunia, dini wanaitaka tu pale inapopeleka maisha yao, ikiwa maslahi nao wanataka. Si ndio jamani? Sisi tukitaka kuposa Tunatafuta wazee wenye heshima zao, mara nyingine ukitaka kuoa unatafuta shekhe. Ukishamaliza hauna shida ya shekhe wala myazanuni, na hata shekhe hajui ulimpa talaka vipi yule jamaa, wala hutaki kujua talaka halali ya namna gani, mradi tu aondoke. Kwa hivyo wewe ukihitajia dini ndio unaiandama kwamba nimeoa, nimefungishwa na shekhe. Ukishamaliza hapo, la mnaenda kwenye veli, mnaenda kwenye nini kule, mnatoa hata zile nguo zenye utamaduni wa kidini. Mmeshamaliza nyinyi, mmeshavuka mto, iwahalalishie jambo lile basi. Kwa hivyo tuna tatizo sisi katika utekelezaji wa dini, na ndicho kilichotokea Karbala, kwamba wale walikuwa Waislamu wa halali, Mtume amesema alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Akiondoka anasema halali yote imekuwa wazi na haramu imekuwa wazi, na ameondoka baada ya kuwasomea Waislamu alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Waislamu wameshasomewa hukumu, hao ndio wapokezi wenyewe wa hadithi hao. Alafu wafikia mahala wanaweza kuuana wao kwa wao, na aya zote zimezungumza pale hukumu ya kuua, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an. Aya zote wanazijua, na ajabu zaidi ni kwamba walikuwa wakisoma aya za makafiri kwa Ahlul Bait, kwamba hao ndio makafiri wenyewe. Khalifa amewatia adabu, nasema alhamdulillah kiasi hicho. Alafu ni mwaka wa 60 61 tu baada ya hijra ya Mtume, yani karne haijafika. Watu walioishi na Mtume wako hai, waliomsikia Mtume wako hai, wengine wako katika jeshi hilo hilo la mjukuu wa Mtume na familia yake. Huyo Imam Hussein mwenyewe alikuwa ni sahaba wa Mtume, mbali ya kuwa ni mjukuu wake. Uvunjifu wa sheria ni jambo moja, wala haliwezi likapima kwamba sheria hii ni sahihi au si sahihi, na utekelezaji wa sheria ni jambo jingine. Waislamu ndio watu namba moja katika kuvunja sheria za Mungu. Sisi kina sisi kama tunazungumza mara kwa mara kwamba utawakuta Waislamu hodari sana kumsifu Mtume, wanakesha, alafu salati subhi hawasali. Ile salati subhi inampita, lakini alikesha kumsifu Bwana Mtume. Tumsifu Bwana Mtume anafanya kama vile amepandwa na marohani, kisa anampenda Mtume. Kisha subhi salatu jamaa mistari mitatu. Tatizo la Waislamu hili. Na wenzetu wakitizama, tuko katika ulimwengu, ndugu zangu, watu wamesema mpaka wakasema, dunia inataka ikuone vitendo, inataka ione Uislamu wako kwa vitendo. Ile qala Allah aione kivitendo. Tukitekeleza hakuna haja ya kutoka na kuwa kuzungumza sana, watu watakuja katika Uislamu kwa sababu ya uadilifu wa sheria. Mimi nawapeni mfano tu jamaa, hivi nyumba zetu ambazo ziko uchi, ziko uchi uchi. Umeoa tu leo hii, siku ya pili ya tatu unaalika rafiki zako, utasema besti zangu, unaalika. Kisha unamleta mke wako mbele yao na hina zake, unaanza kumtambulisha, na unamwambia mke wako, unaona hawa ndio rafiki zangu, hawa ndio jamaa zangu, hawa ndio shemeji zako, ukiwaona hao umeniona mimi. Unaweka mbele yao Sheikh. Kisha baadaye tunasema familia zetu zimevunjika. Namna hiyo tumefungua milango ya kuvunjika familia. Wewe rafiki zako wanamhusu nini mke wako? Si rafiki zako. Lakini tumeacha nyumba ziko uchi, Sheikh. Hakuna sitara. Sitara ya Bibi Zainab mnaiona. Kavuliwa hijabu, lakini anawapanga watoto na vijana ili awepo katikati, angalau wale wawe ni hijabu kwake. Anakereka. Angekuwa ni mwanamke asema huu ni udhuru tayari. Mimi nina nywele nzuri hivi watu wasizione, na macho mazuri hivi watu wasiyaone.
Haya tunasema kila mara, si mambo ya kucheka, lakini ndio kweli. Sasa tumekuwa tunatembea na watu tafikiri majini. Ukimuona mtu kapaka rangi zote, yani nyumba alishinda nyumba. Ukitizama ni bendera ya nchi gani huwezi kuelewa pia. Kila mahali amepaka huku nyekundu, huku hivi, huku hivi. Juu ya kope ya macho amepaka rangi nyingine, mara amepaka rangi zinazofanana na nguo yake. Kila kitoka na rangi zinazofanana na nguo yake. Jamani, hamuoni? Aya ya Qur'an inasema la tubdina zinatahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Ni haramu kudhihirisha mapambo yake. Haya fitna kwa nini wewe? Unapofanya jambo ukaliweka jambo mahala si pake, utakuwa umevunja mizani ya Mwenyezi Mungu. Tarajia maafa baadaye. Huko Afrika sijaona sana, lakini ukitoka tu nje ya bara letu ukaenda Asia, utaona wenzetu Waarabu, Wahindi na wengine wanaona kule na wazungu, utaona lips zao zimevimba, zimejaa nini. Hiyo ni fashion mpya ya kujaza lips na kuwa kama vile tube ya gari. Anatembea hivi anaona. Mwanzoni nilipoona nilidhani kuna maradhi yameingia. Nauliza mtu ananiambia hapana, kuna sindano watu wanachoma. Kwamba ni fashion mpya, lips zijae hivi zinakuwa kama puto. Anaona raha akitembea vile. Ndio hapa sasa tunakwenda, wengine wanatengeneza shape, wanakwenda kufanya hivi. Na kwa hadithi za wanawake wenyewe, hata wale unaowaona kwamba wana nywele nzuri, huenda wakabandika nywele nyingine juu pia. Ana nywele nzuri, mashaallah, anakwenda ananunua nywele pia anaweka juu, yaani zile hazitoshi. Kwa Mungu kaweka kila kitu kwa namna yake. Sheikh, ukienda ukajichubua leo hii, tutakuona kila siku tangu ulipopendeza mwanzoni, kisha unabadilika unakuwa mweusi, kwenda mbele huwezi ukarudi, yaani huwezi kuwa kama mzungu, na ukitaka kurudi Uafrikani pia haurudi. Ajabu. Yaani unataka urudi ulipotoka haurudi, na kwenda mbele pia huendi. Ndio Waarabu wanasema hivi, dhahabat an-na'amatu tatlubu al-qarnayn faraja'at bila udhunayn. Mbuni aliondoka kwenda mbio, anakwenda kutafuta pembe mbili. Si mbuni hana pembe? Mbio anakwenda kutafuta pembe mbili. Bahati mbaya aliporudi tulitarajia tutamuona pembe mbili, akarudi hana masikio mawili. Yaani zile pembe hakuzipata na masikio yakawa yamepotea. Kuiga hawa watu katika maisha yale, hatupati uzungu umagharibi, na tukitaka kurudi Uafrikani tunakuwa tumekosa pia. Si mambo ya kucheka ndugu zangu. Na kama mnataka kulielewa hili, tizameni mimea inayoondolewa sasa hivi. Mizani ya Mungu katuwekea minazi, katuwekea mihogo, alafu tunaanza kutengeneza mihogo ya maabara, minazi ya maabara, alafu tunapoteza ile ya kwetu ya asili. Kisha ikishaisha, tukitaka kurudi kupata mbegu za asili hatupati, na kile tulikuwa tunakitarajia kule wanatuletea wadudu mbalimbali, wanaua ile mimea. Tunatawaliwa katika kilimo. Kwa hiyo tumepoteza mbegu zetu, na zile za wazungu tulizotaka tena sio za kwetu. Siku akiamua kutawanya vijidudu vikaua zile mbegu, wanatuletea nyingine, mradi tu soko liseme kwamba wanataka vipi. Kwa hiyo si mambo madogo haya ya kutaka kuiga tu. Sasa tazameni mama zetu jamaa, na hasa Tanzania. Kama kuna wengine wanafanana na sisi ni Wakongo huko. Maana Kongo na wanaume vile vile wanapaka vile wanapaka wanawake. Anenda na Afrika Magharibi, tunataka nini sisi? Tunataka nini hasa? Mama zetu wazuri wale wameharibika. Kumbe hii ngozi ina matabaka Mungu kaweka. Kila tabaka lina kazi yake. Kuna matabaka ukiyaondoa jua linakuathiri. Kuna lea ambayo inazuia jua likuathiri. Haya, wewe unakwenda unatia chemical unakuangua. Unaondosha mizani ya Mungu. Kwa nini jua lisikuharibu? Kwa nini moto usikuharibu? Kwa hiyo ndugu zangu, leo tutakomea hapa, na kama nilivyowaambia haya tumeyadokoa dokoa, lakini kwa sababu muda wetu si mwafaka, Na siku zimekwenda mbio. Tumo katika kuzungumzia uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake. Leo tutakomea hapa. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.